Ngoma sio kitoto wa PID, toto na pina vipinda nenda IG IT hapa ni kwa mayuza kwenye taichi, vijana wamecorrupt medula ita IT imekuno kama V Money TV Brandi IG jina kali zidi sio flow Jay-Z hiti mimi nazo kama zote hizi estukizi hours.
Unaitwa?
Goralian Gora.
Okay, kama ulivyopiga hivi, yani umepiga kama shilingi ngapi hivi?
Hapa kama M8 huu mwenyewe si unaona babla ya che.
Kama shilingi ngapi?
Yaani kama M8 unaona hiyo kiatu hapo chini baba la baba. Mambo ni moto, yani mambo ni fire. Unaona hiyo jinsi hapo crazy nini? Angalia kwanza hiyo shati hujai kuiona kabla baba la baba. Mimi nataka kuonyeshe tu mambo ambayo ushawahi kuona kabla hiyo. Yeah.
Hii shilingi ngapi? Buku tano au?
Kaki labda mamilioni ya hela babu ache. Sema tu ndio hivyo, katika zile nililetewa na babu yangu mzaa babu. Ametokea huko Mambele huko. Naye ashadanja, kwa hiyo sasa hivi sina mauzamini nini. Na kuwa yani niko wapeche baba la baba.
Uko Apeche Alolo. Okay, sasa yani the way ulivyovaa tu, yani mtu akipiga hesabu ya haraka haraka, yani kama shilingi ngapi hivi?
Hapo ukipiga hesabu ya chap chap kama 150,000, yani ukiangalia mwenyewe au unaonaje?
Yeah, wanasema watu wa Arusha yani kidogo wabaili, eh? Yani kutoa 150,000 kwa ajili ya nguo ni kitu kigumu sana.
Wengine ni maanja, wengine ndio hivyo. Si unajua tena harakati hamna huku Chuga. Kwamba ni kwamba katika zile babu ndo kama hivyo, vijana kama sisi hapa tuko tu aloni, hatuna mbili, hatuna moja, tuko wapeche. Lakini wakitokea kutokea kama nyie wadudu, ye chuli.
Okay, hii style yenu ya kucheza hii labda mlibunije yani, kwa maana kwamba tunaona mna trend sana kwenye mitandao, yani ni style fulani hivi ya tofauti, ishaanza kuingizia pesa au ikoje?
Kiukweli bado haijaanza kutufaidisha kwa kitu chochote, lakini ni kwamba sisi tumetoa tu kwenye mitandao ili watu waone kwamba na sisi tupo kama vijana, natakiwa tupambaniwe, watu hatuna mauwezo. Hii babu ache.
Okay, wanasema style ya Arusha ni tofauti sana na ya maeneo mengine ukilinganisha labda na Dar es Salaam. Ina maana kwamba wanaume wa Dar hawawashindi kwa style hizi za kucheza nini?
Maisha yake yote yani hata aje mzungu hapa ni edede sedere vigengere ni kankara, yani ni mori.
Maana yake
Yani ni kwamba si ni fire fire, yani unavyotuona hapa bado kijana wetu mmoja hayupo, yani roho imeniuma sana. Lakini angekuwepo mimi mwenyewe najua tungezingua sana, wewe mwenyewe ungejisikia.
Bablai, umegonga kama ngapi hivi?
Yaani kusema juu mpaka chini. Ah, nimekula kama hivi. Maana kwanza ukicheki kwanza hii buti sijaagizia huku kwanza. Imetoka nje kidogo hapo hivi ni aje.
Wapi, nje ya mkoa?
Imetoka England.
Nani kakuletea England mpaka hapa?
Tulileta tu England ndo kama hivyo. Kaja tu hivyo hivyo kwa kusuasua ndo kama imefika hapa. Kwa gharama za zote hapa nilivyovaa hapa hivi ni aje. Hapa hivi iko kama 300,000 hivi mwana.
Shingapi?
300,000 iko kama 300,000 hapa hivi ni aje.
Wewe ambaye unatazama utajaji, je, ni 300,000, 10,000, 20,000? Ni kutokana na the way unavyoona wewe mwenyewe. Hebu tuambie, hii style nini kiliwasukuma mkaanza kucheza hivi?
Na unajua hii ipo na ni asili ya Rachuga. Hii ni asili ya Chuga ipo. Ila sasa tunaona kama inataka kufa fulani hivi tunafanya kama culture. Tunafanya kama culture nini kuwapa moyo na hao ambao wamekata tamaa ni aje, lakini kwamba ni mambo yani Ipo. Na sisi tunafanya kama culture ni iende mbele sana. Hii haiko, hii ni maurisi. Hii tulipoga na mababu huko nyuma sana. Yaani mababu na mababu na mababu na mababu wao wale kule.
Ina maana mababu walikuwa wanacheza hivi au?
Yaani sisi tumekuta ni desturi ya mababu. Na sisi tunalo hivi kama hivi tunaiendeleza, iende mbele sana. Hii cha kwanza inatambulisha Arusha. Cha kwanza. Na pili, kufanya mtu hivi inahitaji moyo kidogo. Inahitaji moyo kidogo maana tena kuna kujiviringisha nini. Bahati mbaya unaweza ukafanya mambo. Yaani hamna, ni ngumu. Itachukua muda sana yani.
Okay, wakati unacheza lazima unywe kidogo au?
Hapana. Unakuwa tu uko vizuri yani comfortable nini. Hata ukiniamsha usingizini, oya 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 nini fanya mafike chapa naanguka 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 narudi kulala. Kwa hiyo yani ni kwamba ni kitu kipo.
Okay, kwa mfano ikatokea labda kuna ufadhili ambao unawahitaji kufanya kazi na nyie, mtawakubali?
Ndio utakubali kufanya nao kazi kwa moyo, utajituma mpaka itakapojulikana what's going on.
Kwa hiyo nafikiri kwa Arusha nzima mna watu ambao wanaweza kucheza kama nyie kwenye hii style ya ni maarufu kama Kingalelo au?
Hii ni maarufu pia Kingalelo, Kitejo, Sarna Genge ndio kama hivi Sarna, hii Tejo, hii maeneo mingi mingi tu wao wanafanya hivi. Ila sisi naona tumetisha, maana ni mambo ambayo hamna kidogo.
Okay mzee, kwa Arusha hapo nafikiri kuna watu ambao wanaweza wakawakalisha. Yaani kaandaliwa labda mashindano nini, eh?
Mimi Kwa hapa hamna. Hii vijana watatu kwanza yenyewe ni tishio babu la baba. Kwamba ni si kwanza tunaweza tukaharibia, sio kimavazi, makazi. Ni kwamba si tunaweza tu tukaharibia yani. Ni kwamba si hapa tuko edede. Huwezi amini bro. Ni kwamba katika zile ni kwamba tu si hatujapata hata wadhamini nini, lakini wakitokea kama hivyo unavyosema, si tuko tayari yani kuingia chocho yoyote. Hatuwazi. Hii babu.
Okay, mtu ambaye labda anatokea Dar es Salaam, labda anatokea mikoani, akikutana na wewe ulivyovaa tu lazima anashtuka. Wewe unafikiri anahisi labda ni kama jambazi au?
Wao wanavyozani ni kama kibaka nini. Ndivyo wanavyozanigi, lakini sio wote wako hivyo. Si hapa hivi ni pigo zetu tu tunaamuaga tu tuwachafulie, lakini hamna mwizi, hamna kibaka, hamna nani. Tuko tu kama unavyotuona. Sema sasa kama sisi takiwa tupate hata wadhamini wa kutudhamini, hata si wenyewe tulenge machapa nini. Si unajua tena bro. Hii bana chapa ndo kila kitu kwenye hii dunia.